Tumaini la raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la kuishi katika nchi yao kwa amani kama ambavyo ilikuwa awali huenda likapatikana hapa Ikulu jijini Dar es Salaam kufuatia mkutano wa wakuu wa nchi na wa siku mbili ambao utafanyika hapa. Kubwa ni kwa ajili ya kwenda kutafuta mwarobaini wa mzozo unaoendelea kule mashariki mwa demokrasia ya Kongo. Kwa hivi leo hapa Ikulu wameanza mawaziri wa sekta ambao watajadili, na hapo kesho wakuu wa nchi hizo Afrika Mashariki na wale wa SADC watakutana na kujadili na kuja na mwafaka ni kitu gani kinaweza kufanyika ili kuweza kumaliza mzozo huo.
This underscores our leaders' unwavering
Makubaliano ya viongozi wetu ni kuhakikisha wanatafuta amani na usalama eneo la jirani yetu na mwanajumuiya mwenzetu. Ni muhimu kuhakikisha tunapojadili hali hii watu wapewe kipaumbele, kwani watoto, wanawake na walemavu ndio wanaoteseka. Wanafahamu kuifikia amani ni mchakato, maana tumefanya mikutano mingi ya kujadili hali ya usalama. Hii inaonyesha utayari wa kuitafuta suluhu ya mgogoro uliopo kwa miaka 26 iliyopita. Ninawahakikishia ofisi yangu na wafanyakazi wenzangu tutapatikana muda wote kwa ajili ya kuwasaidia kupatikana kwa njia chanya zitakazotekeleza kupata ukombozi.
African community remain fully available to support your deliberations.
In our quest to find lasting peace and security in DRC, SADC has continued to provide support towards two major political and diplomatic processes which are aimed at facilitating dialogue, namely the Luanda process led by His Excellency João Manuel Gonçalves Lourenço, President of the Republic of Angola, and the African Union Champion of and Reconciliation in Africa, and the Nairobi process led by His Excellency Uhuru Kenyatta, former President of the Republic of Kenya, with clear deliverables and associated implementation plans.
Katika kuhakikisha amani inapatikana Kongo, SADC imeendelea kuunga mkono kwenye kila hatua inayochukuliwa kisiasa na kidiplomasia. Kwa mfano, majadiliano yanayoongozwa na Rais wa Angola na yale yaliyopo chini ya Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Kwa hiyo mkutano huu wa mawaziri ni muhimu sana kuonesha mshikamano kuleta suluhu ya kudumu Kongo, na wanategemea juhudi za pamoja zizae matunda ya amani kwa eneo lote la SADC. Mkutano huu ni muhimu sana na tumekuwa na mikutano mingi tangu shida hii ianze Kongo, na huu hautakuwa wa mwanzo au wa mwisho. Naamini mkutano huu utakuwa tofauti na utatoa uamuzi unaotekelezeka.
Nje ya mkutano huu wamekutana jumuiya ya asasi za kiraia ya wananchi wa Maziwa Makuu wakiendelea kutoa wito kusaka suluhu ya mzozo huo.
Viongozi wetu watakavyoamua, kama ilivyo kawaida yetu, tutawaunga mkono uamuzi huo.
Rais Paul Kagame wa Rwanda na Felix Tshisekedi wa DRC wanatarajiwa kushiriki mkutano wa wakuu wa nchi kesho, huku ulinzi ukiimarishwa kufuatia mkutano huo.
Hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam imeimarishwa maradufu kwa sababu Dar es Salaam ndio eneo ambalo mkutano huo wa wakuu wa nchi za jumuiya hizo mbili, yani ile ya SADC na Afrika Mashariki, zitafanyika. Mkutano huu umeanza tarehe 7 lakini mpaka tarehe 8. Na kwa sababu hizo baadhi ya barabara zitakuwa zinafungwa kwa muda wakati msafara unapokuwa unapita, lakini zitakuwa zinafunguliwa haraka ili kuweza kuruhusu shughuli zingine kuendelea.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, zaidi ya miili 2000 imepatikana mjini Goma wiki jana kufuatia makabiliano baina ya M23 na wanajeshi wa serikali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.